Ni wakati mwingine mtazamaji wangu ninataka kuwaambia, yani nimetembea milima na mabonde, nikatembea mahali napata upepo mwanana. Najua hata wewe mtazamaji unaweza niuliza kwa nini huwa napotea kwa mitandao sana. Kuna kitu nataka kueleza kwamba kuna hii style ya unapata mnataka kuangalia kitu kwa sababu mnajua iko na vituko vituko ama kuna kitu fulani mnataka kuona pale ndani. Lakini mimi huwa nawaletea mafunzo fulani pale, lakini wachache tu wanatazama. Mtazamaji, kwa leo nakuja kuwaletea kuhusu story tu kuhusu kuna kijana tu mmoja mahali huko nchini Nigeria. Na kabla sijafika nchini Nigeria, nataka kueleza, yani ile style ya nataka kuelezea ni kwamba ni vizuri mtu kujikubali vile alivyo. Unajua kwa hii maisha saa zingine kufake, inataka kuishi maisha ambayo sio yako. Ni vibaya sana. Ni vizuri unakaa maisha ambayo ni yako, hapana fake. Sasa twende pande ya Nigeria. Huko upande wa Nigeria kulitokea boma moja, mama mmoja alikuwa mjane. Huyu mama alikuwa amebarikiwa na akapata mtoto mmoja msichana. Na kwa bahati ya Mwenyezi Mungu, kwa usaidizi wa Roho Mtakatifu na Mungu na nguvu za bidii za mama, mama alifanikiwa na akafaulu kulea mtoto wake mmoja wa kike. Akamsomesha shule ya msingi, akahitimu vizuri. Lakini alipata kitu inaitwa scholarship shule ya matajiri. Ametoka boma maskini, akapata ile scholarship kwa shule ya matajiri. Lakini cha kushangaza ni kwamba huyu msichana hakujikubali. Huyu msichana alitaka kukaa na watoto matajiri. Akataka hata kusema mamake vile ni mkubwa, vile ni mwanasiasa mkubwa katika ya nchi ya Nigeria. Huyu msichana alipita maisha magumu sana kwa wenzake pale shuleni. Anajaribu kuwaeleza vile yeye hata sare za shule, school uniform, anatoa mara Italy, mara anatoa sijui Dubai. Mamake vile ni mkubwa Nigeria. Mtazamaji, umaskini pale nyumbani bado ilizidi kuwasonga zaidi. Mtazamaji, ikawa hata siku moja ilitokea nafasi pale shuleni ya kufanya usafi. Mama ya huyu msichana akaona ile habari na akakuwa sana amefutiwa sana na ile kazi, aende afanye kazi ya usafi pale shuleni. Msichana aliona shida sana. Ajaribu kuongea na mama yake, akamweleza mama, hapana, singetaka tena uende uchukue ile kazi. Ile kazi itatuletea shida sana. Unajua mama, unajua hii kazi itatuletea shida sana. Singetaka uchoke sana. Lakini si ati alitaka mama asichoke. Ile ilitaka ule msichana, shida ilikuwa ni asionekane kwa mamake ni maskini. Wenzake wasimchukulie vibaya. Mama alieleza msichana, lazima nitachukua ile kazi kwa sababu hiyo ndio nafasi tunayo sasa, ndio tupate kuishi hapa nyumbani vizuri. Elewa kwamba ule msichana alipelekwa kwa ile shule na scholarship. Alikuwa amepewa scholarship na watu wengine matajiri fulani, yani mdhamini fulani. Msichana aliudhika sana, anajaribu kuishi maisha ya kifalme, yani maisha ya kijuu sana, yani ya kiutajiri. Mama kwa ile neema za Mwenyezi Mungu hapa na pale alipata ile kazi. Na ikawa msichana pale shuleni ako na shida sana, ako na shida sana. Anajaribu kujificha kwa ukuta, kwa kona za darasa, anajificha kwa kona asionekane na mamake, asionekane na mamake kabisa karibu. Mpaka siku moja alikuwa anatoka shuleni, mamake alikuwa anasafisha faranda ya shule. Msichana aliona mamake akajaribu kujificha, akajificha, akatoka mbio. Lakini alipoona watoto wale wengine wameenda wote, akarudi. Akaambia mama, mama, yani mbona umeamua kunidhalilisha namna hii? Hata usingewacha hata hii kazi ungewacha. Mamake alimueleza, wewe ni mtoto yangu, lakini kwa sababu umechagua kunidhalilisha hivi ama kunikataa, vile tu ulivyoamua kwamba mimi nisikujue hapa shuleni, kaa hivyo hivyo, hatujuani. Wacha mimi nifanye kazi, na tukae ni kama hatujuani. Msichana tu alikaa tu na akasema ni sawa. Ikawa wale wenzake pale shuleni wanamuonea, wanaona yani mama maskini amekuja kufanya shule ya usafi pale shuleni kwao, ikawa wamtaki. Siku moja waliunda njama, waseme ujua alikuwa anasafisha mpaka darasani kule ndani wa wanafunzi wakishatoka. Kuna wale wenzake hao nakueleza, hao wenzake wa huyu msichana mwenye huyu msichana sasa maskini walikuwa kutoka sehemu za kitajiri, wakawa wanataka kuchafua darasa na kuchafua kila mahali, ndio mama ule maskini akuje kufagia. Wanasema wako na mfanyakazi shuleni. Lakini ikawa huyu msichana maskini anajaribu kusikia kinyongo ndani, anaona ni kama anafanya mabaya, lakini analazimika na wenzake pia wamwage zile takataka, wachafue kila mahali pale, mtazamaji. Walifanya hivyo kwa muda wa miezi kadhaa, miezi kadhaa hivi, mambo ikazidi. Siku moja msichana huyu mmoja alikuwa wa kitajiri sana, akasema nataka tufute huyu mama kwa shule, nataka tumtoe hapa shuleni, na tutafanya njia gani ndio atoke shuleni? Wakatumia yule mtoto wake, akamwambia sasa nitafanya hivi, nitaweka pesa ndani, nitasema nilikuwa nimeweka pesa ndani ya loka hii ya shule, alafu wewe sasa, yeye mtoto yake akamwambia, sasa wewe ndio utaenda kutoa ushuhuda kwa principal kule, uliona ule mama akichukua pesa. Na kumbuka ni mama yake, kumbuka ni mama yake. Aliona ni uchungu sana, akasema hapana, sasa nitafanya namna gani? Nitafanya namna gani? Akasema hapana, huyu mama ako na umri kama mama yangu, isipokuwa alikuwa ni mama yake na anamkana. Ilikuwa ni uchungu sana, kwa sababu ililazimika akafinywa sana kwa ile na wazungu wanasikia wanasema peer pressure, kutembea na kitu yani unasukuma msukumo wa kando, na kwa sababu hataki kujulikana yeye ni nani, ilibidi akasingizia mamake. Siku moja akasingizia mamake kwamba ameiba pesa ya marafiki yake. Lakini alipotoka pale ofisini kwa principal ama kwa mwalimu mkuu, aliumia sana moyoni, aliumia sana, aliumia sana na alilia sana. Msichana alienda nyuma ya darasa, alilia sana. Mamake na yeye pia pale kwa ofisi, alipoitwa pale kwa ofisi akasema, mtoto akasema mbele ya mwalimu mkuu, niliona mama yangu, niliona huyu mama, niliona mama yangu. Kwanza hapo alimuita huyu mama akichukua pesa ya fulani. Hapo ndio mamake akamuita jina, akamuuliza, fulani, mtoto yangu. Hapo kila mtu akashtuka, ati ni mtoto yako? Eh, mtoto yangu, mbona unaamua kusema sema hii si ukweli, kile unasema ni mchezo ama ni ile mchezo ya kujificha kamera, unaficha kamera kwa ukuta hivi unacheza, inatokea Waingereza wanasema prank, na ni prank, kitu kama hiyo. Sasa akaambia mtoto, hebu nieleze hii kitu unasema ni kweli ama ni kitu inafanana namna gani? Unacheza na mimi ama? Akasema, mam, nilikuona ukichukua pesa wakati ulikuwa unasafisha darasa, nilikuona. Na akatoka nje bio akasema, mama, sasa sema kitu kingine wewe hivyo. Mama alilia sana, alilia sana kwa uchungu, mpaka hata ikafika kiwango cha kumkataa, kumfukuza nyumbani, akamwambia toka nje uende. Lakini kwa sababu unasikia uchungu ya mtoto ama uchungu ya mwana ajuaye ni mama, mama alienda akafika piga roho fasi, akatuliza, akaongea, akasema sawa, nimekusamea mwanangu, lakini yale makosa uliyofanya pale, wewe mwenyewe ndio utasaisha yale makosa. Ile uchafu ulipaka pale, wewe ndio utaosha. Akauliza sasa namna gani? Akaambiwa hiyo shetani ilikuwa inasukuma wewe, ile shetani ilikuwa inasukuma wewe, na enda we face. Tazama hiyo shetani sasa, enda utazamane nayo sasa, umwambie ukweli. Hiyo pepo ilikuwa inakusukuma, uiambie ukweli sasa, maneno yako itakuwa imesaisha. Msichana alichukua hatua, akarudi shuleni. Wenzake wale watajiri wale walikuwa na watajiri wanamtenga, wanamwambia oh, tushajua mama yako ni nani, mnajua mama yako. Ambia ni kweli, huyo ndio mama yangu, na nimekuja kuambia nimewadanganya kwa muda mrefu, na vile nimewadanganya kwa muda mrefu ni kwa sababu ya kuwadanganya ni kwamba nilisikia hapa shuleni ni ya matajiri, Nyinyi watoto matajiri mnapenda sana kuumiza watoto maskini. Lakini sasa nimekuja sasa na umaskini wangu, najua hapa kuna umaskini wengine hapa kama mimi. Ile kitu nimesema hapa kuhusu ati mimi naitwa fulani fulani, hiyo yote ni uongo. Ile nakuja nasema mamangu ati ni politician mkubwa hapa Nigeria, hiyo yote ni uongo. Lakini alisema kwa uchungu sana, ilikuwa inaumiza ndani yake. Sasa hapo ilibidi wote wakashamzoea, wakajua ni nani yeye. Mamake akarudishiwa kazi yake na akaenda tena kwa principal. Hapo ndiye alisema kila kitu, pesa hakuna, pesa iliibiwa. Hiyo alikuwa amesukumwa na wenzake. Najaribu kusema nini, mtazamaji? Jaribu kuishi maisha yako vile ulivyo, jikubali. Pale shuleni najua wanafunzi wengi hata university, secondary wanakaa maisha ya kusukumwa msukumo fulani. Kaa vile ulivyo. Kama mzazi wako wako na jicho moja, sema mzazi wangu ako na jicho moja. Usiseme ati unakuleta mama mwingine, baba mwingine. Kubali yule vile alivyo, kubali vile alivyo. Mtazamaji wangu, mimi sina mengi kwa leo. Asanteni sana. Subscribe kwa hiyo channel yangu Joseph Lemayan. Usingoje wakati nitafariki ati unakuja kusema ati oh, huyu jamaa nilikuwa namjua, huyu jamaa nilikuwa nampenda sana, alikuwa anafanya nini? Subscribe saa hizi, tuinuane, soma hapo na Mungu akubariki. Haleluya. Mungu akubariki sana. Asanteni sana. Shalom.